Ukristo. Tafadhali itusaidie kujenga imani ya sisi sote.
Ndio, asante.
Eh?
Saidia, ubarikiwe, ubarikiwe.
Eh.
Sasa ndugu yangu, mimi kuna kitu kimoja ningependa kufahamu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu ama wewe si mwanafunzi wa Yesu?
Mimi ni mwanafunzi, mimi si mwanafunzi, mimi nafuata Yesu.
Wewe ni mfuasi wa Yesu.
Wa Yesu, yes. Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Asante. Hebu nisome katika Luka 4:14 hadi 16.
Mwanafunzi na mfuasi, hizo vitu mbili tofauti.
Okay. Ehe.
Kwani wewe ulikuweko wakati wa Yesu? Si wewe ni mfuasi.
Eh, mfuasi.
Wewe ulikuweko wakati wa Yesu.
Sasa lakini unaniuliza, unasikia naniuliza mimi mwanafunzi.
Wewe ulikuweko wakati wa Yesu.
So kuna tofauti kati ya mwanafunzi na mfuasi.
Sasa wewe hata
Sasa mimi ni mfuasi.
wewe ni mfuasi.
4:16 Luka shekhe.
Eh, lakini vitu vyote
Maandiko rahisi rahisi hiyo.
4:10.
4:14 hadi 16 Luka.
So ukikimbia tu kuitika wewe ni mwanafunzi,
Ah, sikiza hapa ndugu yangu.
Luka 4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Akaenda Nazareti.
akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Tulia, tulia, tulia. Desturi ya Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia wapi?
anaenda sinagogi.
Sinagogi. Ubarikiwe. Na wewe
Na nikisema uongo pia unanikataza.
asante. Na wewe siku ya ibada unakwenda wapi?
Sinaenda sinagogi ama hiyo. Si sinagogi ni penye tunaenda kuabudu.
Ni kanisa, si mahali pa kuabudu.
Kanie.
Ile
Hiyo ni sehemu tu ya kuabudu.
Eh, sinagogi ni Kiarabu labda.
asante, ni Kiarabu.
Eh, kuna msikiti ni kila siku, kuna Hindu temple, tuko na kanisa church.
Asante. Sasa wewe na wale waliotafsiri Biblia, nani wanaweza kupatia tafsiri iliyo sahihi?
Eh, so hiyo ni sinagogi ni ha?
Wewe na wale waliotafsiri Biblia ni kina nani wanaweza kutupatia tafsiri iliyo sahihi katika vitabu?
Waliotafsiri Biblia
Waliongozwa na Roho wa nani?
sio roho wa Mungu.
Na Roho wa Mungu unaweza sema uongo?
Roho haiwezi.
Wewe hebu tuangalie nini maana sinagogi. Msomee hapa kidogo ndugu yangu, usikishikilie.
Tungekuwa na Biblia yetu bwana.
Nitakuja na yenu, hebu soma hapa kidogo.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi,
Ala, kumbe sinagogi ni nini?
msikiti
Msikiti. Na unaoingia msikiti ni watu wa dini gani?
wa
Umesema, umesikia hapo wamesema msikiti wa
Ngoja kidogo, mimi nakuja polepole.
Wayahudi, msikiti wa Wayahudi.
umesikia wamesema hapo msikiti wa nini?
Wamesema msikiti wa Wayahudi. Ndio mimi nakuja ndugu yangu.
Alafu sasa wewe unasema hivi.
Myahudi akija Kenya, akaenda kanisani siku ya Jumapili, atakuwa dini gani?
Akienda
Kanisani Jumapili atakuwa dini gani?
Kristo,
Barikiwe. Myahudi akija Kenya, akaingia kwa msikiti, atakuwa dini gani?
Muislamu,
Muislamu. Na Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Yesu. Yesu.
Bwana Myahudi ni
Yesu alikuwa Myahudi, kabila yake alikuwa Jews.
si ni Myahudi Jew.